Na tukiendelea mbele ni kwamba Waziri Mkuu Raila Odinga ameonya viongozi dhidi ya kuwakanganya Wakenya kuhusu tarehe ya uchaguzi. Mahakama iliyotoa uamuzi wa mwezi Machi mwaka 2014. Kumradhi, mahakama ilikuwa imetoa uamuzi wa mwezi Machi 14 mwaka ujao baada ya mijada la kuibuka kuhusu tarehe hiyo baada ya katiba mpya kupitishwa.
13. Raila aliyesema haya alipozindua bodi ya uchaguzi ya ODM ambayo itaongozwa na mwenyekiti wake Koloneli mstaafu Henry Kathurima. Isabella Kituri anatuarifu zaidi, ambapo waziri mkuu alisema uchaguzi huu utakuwa ni kati ya farasi wawili.
Siku moja baada ya uchaguzi mdogo ambapo ODM walinyakua kiti cha Ndhiwa na nafasi za udiwani,
The pattern has clearly emerged, what I have described as a two-horse race. I don't think there is any doubt in anybody's minds anymore that truly the horses are out of the stable.
ODM imechana mbuga kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu kwa kuzindua bodi yao ya uchaguzi. Kwa muda ODM wamekumbwa na madai ya ukiukaji wa sheria katika uteuzi wa wagombeaji, huku wagombeaji wakiwasilisha kesi mahakamani. Hivi majuzi katika uchaguzi wa Ndhiwa, mgombeaji John Odira akidai wizi wa kura katika uteuzi wa mgombeaji ODM.
There will be no direct nominations. You have to compete. And party democracy must be established from the beginning.
Na patashika hizi za kisiasa zikiashiria kuchacha, huku tarehe ya uchaguzi Machi tarehe 4 ikiwadia, lakini ikiwa tu haitabadilishwa.
There should be no confusion over this issue. The Electoral Commission has said as much. The courts also said as much. We had wanted ourselves elections to be held in December, but we decided to respect the rule of law and the decision of the judiciary, the court. So nobody should again come up with contradictory statements to confuse Kenyans.
Uchaguzi ulitarajiwa kufanyika mwezi Agosti mwaka huu, lakini mahakama ikatoa maamuzi ya Machi tarehe 4 mwaka ujao. Isabella Kituri, KTN Leo.